Foleni hii katika jumba la Huduma Center kaunti ya Kisii imejaa vijana waliofika hapa kujua iwapo vitambulisho vyao viko tayari. Uso za wengi zikionekana kusononeka kwa masaibu ya kusubiri kwa miezi ili kupata vitambulisho, baadhi yao wakishindwa kutoa maombi ya mkopo kwa kufadhili masomo ya juu kutokana na ukosefu wa vitambulisho.
Devastated juu kama nitapata HELB ama sitapata, sijui mzazi atalipaje fees juu sina ID. Only the reason juu sina ID siwezi lipa school fees yangu, so inanisumbua up to now since January 29th sina ID.
Tulikuwa nataka kama hatapata hiyo namba ya waiting card yenye ako nayo, si afadhali itumike kama ID kumregister kwa HELB ndio apate HELB, kwa sababu sisi wazazi tunaumia.
Mfano huu unatarajiwa kuongezeka baada ya Mahakama Kuu kusitisha uchapishaji wa vitambulisho katika kesi iliyowasilishwa na kundi moja la wanaharakati kutoka Garissa. Serikali imelaumiwa kwa kutobainisha usalama wa data iliyokusanywa kuhusiana na kadi hiyo ya maisha namba. Mahakama ikisitishwa kuchapishwa kwa vitambulisho hivyo hadi pale kesi hiyo itasikizwa.
Kuja wakaniambia nikuje after 2 weeks. Kukuja after 2 weeks tena wananiambia ID imechelewa. Kuja after one month. Tena kukuja wananiambia stories sijui za maisha card. Sasa hata hiyo maisha card tutawezana na maisha bila ID kweli?
Ka youth kuna kitu siwezi itisha mzazi na nahitaji nijinunulie, na hiyo pesa lazima ni hustle nipate hiyo kitu kidogo, alafu place unaenda kutafuta kazi, hiyo hustle unaitishwa ID, so inabidi sometimes ukose.
Serikali ikitarajiwa kutoa vitambulisho vipya vyenye teknolojia maalum kufikia Februari mwaka huu. Zaidi ya vijana 600,000 walikuwa wakisubiri kuchapishwa kwa vitambulisho hivyo vipya. Ripotia runinga ya TAS, langu jina Violet Tom.